Jidishi, nani atakudishi?
Ah.
You have to give yourself to be given.
I'm hoping for the best.
So unamaanisha kila mwanaume anyonge.
Si ndio? Self love muhimu, jipe alafu ndio pia upewe. Sometimes maybe unanyimangwa juu ujipeangi.
Wagwan guys, my name is Baznoel with the BU. Nawapenda sana siku zote manze, mi husema kama unipendi. Haya, hiyo ni shauri yako basi. So, today we're gonna do who is most likely to spicy edition. Understand the word spicy edition. Subscribe, like and share. Let's do an introduction, guys. Let me start here.
One kawaida manze, sura ni ile ile. Official J upon this, official JR, Instagram official J Dancer. Pande zote official J Dancer. Wagwan.
Jedasha.
Official JR Dancer.
Oh, okay.
Yeah, manze.
Ah, Jeso. Hi guys, my name is Mona Lisa on Instagram. Also, hey, Jeso, shika.
On what?
Iko sawa, tunafurahia.
Ah, uko na
Sema tu.
It's fine, uko sawa.
time, uko na time, uko na time, tukimbii.
Ni mbaya guys, but acha tu niseme TikTok, Mona Lisa on TikTok, yeah.
Yeah. Yeah.
Okay.
Okay, nice.
What up, gang? It's your girl Wanjiku. In it. In it.
My name is Bad Boy Amek.
On it.
On it. Not on it. Bad Boy Amek. Hizi mambo za on it.
All right guys, you have to choose the number. Hapa tunaenda tu mbio mbio, no wastage of time. So, last time nimeanza na nani? Nimeanza na wewe, si ndio?
Umeanza na mimi, so tuanze na mimi.
Let me start here today.
Okay.
Ladies first.
But men in front.
Okay. Mimi sijakataa mimi. Choose the number, baby girl, from number to number 22.
Okay, let's go with 7.
7.
Mm.
Okay.
Napenda kuchora saba.
Who is most likely to tell us when did the last time they had sex?
Oh, that's easy.
So you have to choose someone or you.
Who is most likely?
Who is most likely?
Okay, so I choose someone to guess or what? Because they can't know.
Una choose someone, that's up to them.
Yeah.
It's you right now.
Me.
Yeah.
When, oh, yeah, thank you. So I choose someone to say when they had their last sex.
Mm.
Uh-huh.
Huyu anaitwa nani?
Amek.
Bad boy.
Amek anaweza tuambia.
Oh.
Kwa room.
No, you utuambie tu when was the last time you had sex?
Last week.
Last week.
Yeah.
Kwani wewe ni lini?
Understand the question.
Zii. Nimeshangaa tu last week.
Kwani ni
Si ndio kwa maana
What?
mbaya ni?
nikauliza wewe imekuteka how long?
Na hii baridi usidanganyane.
Juzi jana.
Sidanganyi.
Before ukuje.
Juzi tu.
Na una boyfriend?
Naona boyfriend?
Niliwaambia sina boyfriend.
Uko na boyfriend?
Mi ndo amjui.
Uko na boyfriend. Lakini Purity kwa wiki ako na boyfriend, hiyo wiki ingine hana,
Amkuuliza kama niko na bwana.
Ana.
hiyo wiki ingine ako naye, hiyo ingine hana. What's up?
Ah, jamaa.
Utakufa.
What's up? It's the sky. Like, no, I can't.
Utakufa.
Si hivyo, si maybe anatumia protective gears.
Kila mtu atakufa.
Wewe baki na mtu mmoja bana.
Kila mtu atakufa.
Si maybe anatumia protective gears.
Na nakwambia huyo mwenye anarudi after one week si mtu mmoja.
Oh, ni yeye.
You don't know.
Alisha mark. Okay. JR, to the number.
Organ. Number 13.
13. Okay, let me read for you. Where is number 13? Inasema, who is most likely to choose most attractive person and smell their armpit?
Who is? Wamesema who is?
Who is most likely? Yeah. Umeelewa swali?
Which means ni mdema anachagua.
Wewe?
Z, wamesema who, like anybody.
Napata, napata.
Everyone.
Eh.
Yeah.
Which means nachagua msichana.
It's fine.
Anyone.
Kama wewe unataka hiyo.
Okay, okay.
Uh-huh. Oh. Oh, sana.
Who ni anybody, both male and female.
Zi, nimeelewa.
Hata unaweza jichagua.
Mm.
Who is most likely?
Ni who?
Uh-huh.
Inaweza kuwa even you.
Most attractive person.
Most attractive.
Ni Z.
A smell armpit.
Who is the most likely, like mtu anaweza smell armpit ya mwingine kwa sisi?
Mtu anaweza smell makwapa ya
Changamka, changamka.
A smell ya nani?
Si ndo anachagua.
Kusigue kuchagua eh.
Yeye ndiye anachagua mwenye ananusa.
Amko mmeelewa swali, ndio maana naambia ni msichana yeye.
Most attractive. Okay.
Ah, changamka kidogo.
Ya producer basi. Kama ilikuwa tumemchagua sana.
Director.
Hayuko show.
Ah, hayuko sure.
Ayuko kwa
Ai, lakini nyi sawa basi wewe.
Ula hayuko show.
Acha tuone.
Mnusie, mnusie.
Nzuri ja.
Anusa tu. Mimi sina issue. Nusa.
Nikubaya jamaa panua mdomo.
Unaogopa.
Bro.
Zi nusa tu, nusa tu.
Ndi harufu ni confused.
Feel free, yeah?
Ati nusa.
Ni ya mdomo ama ni ya makwapa?
Hapo utakufa, unajua hata danganya.
Zisi man, I smell deodorant. Eh, ako fine.
Oh.
You are safe for today.
Ah, bado. Wacha mimi ni confirm. Wacha mimi ni confirm.
For today. Nika ulikuwa unajua tunakuja show
Ulitoa wapi
Mimi
wewe.
marashi?
nanukianga fiti kila time.
Eh, abeg abeg.
Wewe
Oh, haiko.
Sawa basi
Ama ni air
ulitoa wapi
unatumia nini?
freshener.
marashi bwana?
Ni air freshener.
Sawa, unatumia nini? Sema sema.
Advert.
Yenye unatumianga.
Air freshener.
Huyu jamaa atumie marashi ya choo.
Sema.
Air freshener.
Vim.
Uko
Zi lakini ananukia poa.
na ufala sana. Haya, niko wapi? Iko sawa lakini.
Eh, ni mimi I think.
Yeah.
Choose the number. Well, choose number
Number 12.
12.
That's number 12. Inasema, who is most likely to have sex any place, anywhere, who and who in the group and why?
Si hao. Hawa. And why? We said and why?
Azizi.
And
Yeah.
Wamesema who?
why?
Because they have chemistry. You know, the previous show
Yeah.
Uh-huh.
walikuwa wakitaja, like ukitaja nini nini, the guys were like
Kuna ka connection. The Bluetooth is connecting.
I beg, I beg.
yeah.
Yeah.
You're miss.
The device
Yeah,
You're miss.
is pairing.
the device. They will fuck, obviously.
The fuck?
We
Ama they have.
Why would you even say that?
don't give a fuck. We don't give a fuck.
No, what? Yeah, but why would you even say that?
Wewe ni mtu
Ni
Si
mkubwa, so
opinion.
ndio, lakini no, it's not gonna.
Opinion.
We are bros.
No, no one
Hajateta, yeye ako fiti.
He's my home, like we are like homies.
Check, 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 check. Yeye ako fiti.
No one cares.
Hajateta.
Hiyo ni yeye.
Ako fiti.
hajateta.
Maybe, I don't know, but me, like we are homies.
Mbona unateta yeye? Yeye hajateta?
Si ndio, maybe yeye ni yeye, like
Si ndio homies
Anaweza kudishi.
Z.
wanasemanga aje?
Abeg, abeg, nyang'anya huyo mic.
Sikia, wanasemanga aje?
Z, hapana.
Ndio mdomo.
Wanasemanga aje mdomo kwenda. Wanasemanga aje? Baiskeli unajifunza na yenyu.
Yeah. Yeah.
Yeah, so unajua hivyo.
That's just one symbolism or metaphor or what?
Tukiwa wadogo tulikuwa tunajifunza kuride nini? Bike.
Bye. Unaanza na
So huwezi jifunza bike ya jirani, hutajua. Lazima ujifunze na yenyu uanguke yeah.
Sawa, do you wanna fuck me?
Wow.
Do you wanna fuck me?
Hey, brains. Brains.
No.
Okay. When do I choose?
No.
Okay, choose the number.
Number 12, I think.
I'm the next one.
Hey, akili, akili mtu wangu.
Purity, you may choose number kweli?
By the way, okay, sawa.
No.
Let her to choose.
You.
That's so diabolical.
Number one.
Number one.
Uh-huh.
Where's number one? Hey.
Get it?
Uzuri ni who's most likely, so iniangukie.
Who is most likely to tell us their deepest secret and explain it further?
Borrowing.
It's you, Msupa.
I knew. I mean, you guys like, Azi, like,
See you guys, jibu, jibu, jibu.
Wamekupenda.
Jibu.
no, unaona, mbona mnasema the same thing?
Like,
Okay, yeah, you all love me, so clock it.
Wamekaribisha because washasikiza deepest secret yangu, washasikiza yake.
Okay, sawa, sema, sema.
Uh-huh.
Ah, tuende.
so that's not your deepest secret.
I've told you my deepest secret. Sema.
Ile ilikuwa inasema, listen,
Bro, kwani unadhani I'm so dark how?
No, sema.
Sawa basi.
let me explain. Ile ilikuwa inasema your dirtiest hookup.
Hook up.
Hapa ni deepest secret.
But it's also a secret. Okay, sawa, no problem.
Sio
Let's
Just say it.
secret, juu ulishaisema.
go on, let's go on.
Oh, ni secret. Ah, si bado iko sawa, bado ina make sense.
Yeah, I mean,
Yeah.
Yake ni secret.
Mm.
twende.
Si ni wewe unasema ati tuende. Tuende
Irudie.
Oh, like
Oh,
wapi?
nilikuwa nisema nini?
irudie kwa wale wenye hawako wamesikia.
Pardon. I beg, I beg.
Oh, okay.
Pardon.
Oh, just
Tell us your deepest secret and explain it further.
Oh, my deepest secret.
and explain it further.
Oh, okay. My deepest secret.
Mm.
Secret. Oh, Lord. Mi ni Meru nini? Aya. So, my deepest secret, my deepest secret.
Mm.
Unaweza kuwa bado ni ile ile.
Kai.
Unaweza tu rudia pia.
Zi, hapana. Ile ile kwa unajua zote. Okay, so my deepest secret is
Mm.
Mungu nisamee.
Mm.
Wacha nianze kwanza na hiyo.
Alishakusamea, ushasema.
Okay, so
Mm.
my deepest secret is one time my best friend, aki girls, don't sabotage me for this.
Mm. They won't.
Acha nivae ndo wasinijue.
Your best friend.
Waweze kujua hivyo sasa.
Okay, so okay, there was something like okay, so hey, akindanzia wapi nasikia. Okay, so but it is like this.
It's fine. Yes.
So we were tulikuwa primary. I used to know this guy, tulikuwa tuna vibe and primary.
Primary.
I beg, I beg, don't judge me.
Okay.
Nice, nice.
Aya. So primary.
Mm.
And then this guy, I meet him like after some years to make sure grow up to go like all for me and tell me why the guy's dating my best friend.
Mm.
Aya. Sasa si tulikuwa na chemistry from way back.
Mm.
Unaona?
And then like time yenye like everything happened, me I didn't know like they are with my girl. You know, me I didn't know. So if you see this, don't judge me.
Okay.
But like, so the girl was like, hi, how are you? I've missed you, you know, and plus one plus one, two. Yeah. So my girl found out and I was like, she sends me the picture and I'm like, this is your guy. What? Because I didn't know. Unaona? And then I'm like, ooh, mtu like tumekuwa na like fucking 2 days ago. Beshi yangu ananitumia picha because relationship zake huwa anazikeep private. And then time yenye nimemwambia like nini nini, akanitumia picha. I'm like, what? Na nilikuwa nisha mess up na like everything, you know. So hakuna kitu like that's my deepest secret. Sijaimwambia. Yeah, jui jamaa like jamaa jui. Yani I don't know how to explain. Though of late I'm sure amekuwa akiona pictures we posting on Instagram and everything, but like ni hivyo. Na hiyo ndo nimesema I will die with it because I can't see myself ruining my friend's relationship.
Itaruin.
Oh.
It will.
Stop, stop.
Tuko kwa kamera.
Don't judge me when I have two best friends, so they won't figure out who is who.
Sasa itavunja. No, ni ule.
I don't care.
Lakini hiyo kumess.
Anajua story.
The Okay, siku mess.
Hiyo si kumess.
Najua I can't blame myself, but ni ile design yenye bado akijua like unaona
Makosa si yako. Makosa si yako.
Lakini tumeelewa point.
ile design yenye yeye
Pia
Makosa si yako.
Okay.
wanasemanga ukiamua kuwa na your friend, mwambie ukweli.
shida ni
Kia ukweli ni sisi vile tumesikiza story, makosa si ya, makosa ni ya the
Shida ni
I understand, but
guy. Sasa juu ulificha, makosa ni ya.
I understand like
Sasa itavunja.
Aya, sawa, tosha.
okay, mistake yenye niko nani ya kuficha.
Lakini
Haya, tosha.
Hiyo sio big deal.
umejibu swali. Uko top.
usiji explain.
Usiji-explain sana. Au tuko kwa nani?
Okwere.
Sijibonge.
Yeah, manze.
Niko kwako tena.
Eh?
Ile time ilikuwa yake ya kuchoose, so it's you.
Nimekuchoose. So it's you.
So ni wewe, wewe ndio unaangushia msengo.
So ni wewe.
Ake na feel nimeongea sana.
Choose the number. Kuongea ni fiti.
Hujaongea.
Guy.
Manze uko top.
Hujaongea.
Bado hujafika mahali pa kuongea.
Okay, so tuko swali ni, oh, I must choose a number.
Wachagua namba.
Okay. Number 2 imeshaenda.
Number 2. Inasema, who is most likely to scroll through your message and pick one and read it loudly? Uchukue mtu aangalie simu yake, achukue message moja, aingie ndani.
Z, who is most likely? Una point tu mutu, si ati umpe simu. We, understand the
Una point
Sikiza swali, wewe hujasikiza swali msupa.
sawa sawa, basi rudia, rudia, rudia.
Who is most likely?
Soma, unatoa from your mind nini?
Si wote tumesikia swali, hujaisikia?
Mi sijasikia.
Ni hadi
Pardon.
Nishaelewa.
nimeielewa.
Hata naweza kuelezea hiyo
Pardon.
Si ndio?
swali venye inasema.
Ni hata nimeielewa.
Si ndio?
Oh, lecturers, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry.
Let me acha nirudie. Usichungulie, ukichungulia utaona zingine.
Sawa.
Inasema who is most likely to scroll through your message and pick one,
You are.
Oh.
read it loudly?
Thank you.
So
Sawa, I'm the one choosing the message.
Someone.
Yeah.
So no, you choose
Someone.
No, una choose someone.
someone
Someone ndiye ata choose message yenye
message.
message.
ata read.
Yeah.
No.
You're not choosing the message.
You delete.
Sawa, si delete shit. Na kuongezea light.
Delete the delete the
Oh, waongeza light.
Huwezi ona June. I know my phone.
Umemchagua?
Just the person.
Okay, the person. Director anaweza chaguliwa.
Zizi.
Eh, hape.
When ana director rada.
Umedeni direct.
Na ni mbaya, napenda ma Ben 10, but I'm sorry. Okay, so
Anapenda vitu direct.
Unapenda vitu direct. Direct.
But director ni Ben 10.
Pigo na
Imagine tunasema napenda Ben 10.
Saa tu zote ni genje.
Wewe acha kuangalia chat.
Sasa director ako single.
okay, hata naweza fungua yeah hapa.
So sad.
Choose tu mtu.
Sawa.
Saa tu zote ni genje.
Shika.
Ah, nice. Huyo.
Usikie nishagundua wasichana unitrust.
Ah ah.
Wasichana uniamini.
Yeah, jiulize why.
Lakini uzuri wanze.
Lakini wajua tu.
But don't worry, you'll get the love of your life. You know, we don't trust the ones we love.
Wala.
Yeah.
Sijaelewa kitu, endelea.
Ingia WhatsApp.
Oh, what's up? No.
Bora ni kizungu uelewi.
Mimi Mswahili.
Choose message moja.
So wasianga hivi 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 hivi, afu nichagua, afu na yo.
Choose one.
Thank you.
We now. Yaani unafanya tu?
Like ulisema tu yo.
It's fine, I shall choose.
And I didn't reply.
I'm here.
Tuko kwa nini?
JR.
Kwa JR.
JR, choose the number.
Number 19.
19. Where's number 19? Who is most likely to simp in the group and why?
Si director.
Yeah.
Huyo
Mtaua director. Mara Benten.
Kila kitu nakuangukia.
Why?
Z. Vitu hamjaona for the longest.
Oh, why? Kuna why? Oh, ni director.
Why?
Cause ni msimple.
Thank you.
Simplest.
Body T, body matter.
Huyu anafanya nini? Example, huyu anafanya nini? Okay, iko sawa lakini. Niko kwako Purity.
Number 3.
Number 3.
Very.
Uzuri hujaona sura.
Yes, number 3. Who inasema who is most likely to spend a date night while smashing with their partner? Who and who, and explain it.
Si watu wawili like si obviously tu.
Lakini, aki guy, Jesus.
Ji, acha explain.
Okay, why?
Wewe mbona una complain? Unaona hiyo hata complain. They look like wanaweza smash tu anywhere.
Uh-huh.
So hata first date haiwezi fanya anything, haiwezi prevent anything.
Okay.
Hata sasa ni juu tuko hapa. Juu ya kamera.
Bitch. Like,
Otherwise kangenuka.
Kangenuka.
okay, it's okay. Everybody's entitled to their own opinion, so okay.
But do you know that is if unaji explain sana
Z, like, no, that's a fact.
Inafanya
inakaa real.
No, it's a fact.
ikae ni kama ni ukweli. Like kufaa kujiexplain.
Unaonanga, acha nikupe example. Unaona saizi wakisema watu twende tupime status.
Z, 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 guys.
Alafu unasikia ule mtu anasema twende tupime, twende tupime. Huyo jamaa ananyonganga vibaya sana.
Oh, really?
Because aya.
Wow.
Tunajitetea
Tuko kwa
Okay.
kwa Amek.
Nini? Number.
Nini?
Ni choose number 12 na choose number 11.
Where's number 11? Who is most likely to make a good couple in the room? Who and who?
In the room.
Hadi anacheka tu.
Purity and JR.
Why?
Why? You said why?
What guy? What guy?
Why? Why ni mbaya?
Sema tu.
Because why? Lakini ndugu yangu bado na
Why?
sawa. Tudu hivi. Naisema kwa Kilu.
Zi, sema na
Sikia, sikia.
Mimi nita explain.
no.
No, usi explain kwa comment section.
Pia sisi tunafaa kusikia.
Wataenda wa watch your video.
Zi.
Comment section.
Yeah, naisema kwa Kilu.
Sema na Kiswahili.
Hebu iseme kwanza.
Kama waelewi, watu wataisema kwa comment section.
Sema nataka pia sisi tuanze kuongea Kikuyu ama?
We don't care. Usimuongee, watu wata explain. Si ndio?
Sawa.
Purity and JR. Lakini JR nyahunyanya mwana.
Where's the boy?
Yeah.
Okay, I'm both, but my mom is a Luhya, so.
So unaelewa Kiluhya?
Ayo.
Jesus!
Oh.
Ah, umesikia nimesema nini?
Wewe umesema JR nika anataka huyu.
Ehe.
Ah, umesikia.
And then?
Anataka like anamtaka, like it's like I interested na yeye.
Oh, huyu. Oh, sawa.
Wala. Wewe kwani kilo gani?
Hivi ni yako.
Yeah, JR, uko safe.
That's crazy though.
Sio hivyo.
Ah.
Oh,
Uongo.
for real.
Mimi nashindwa, najua Kiluhya lakini sio sijaelewa.
Uongo.
Sio hiyo, sio hiyo.
Nashindwa nashindwa. Mimi najua Kiluhya lakini nashindwa hiyo ni gani sijaelewa.
Uongo guys. Nimefail.
Sawa.
Umefail, bye bye.
Umefail.
But mbona huyu inamaanisha this person, like this.
Nimesema kwa Kiswahili JR na huyu, JR na Purity unaweza make good couple.
Like
Lakini JR
Elewa Kiluhya.
Guy, but that's
Haya.
Usha get.
diabolical. Okay, like umesema like anaweza nidishi lakini anaweza make a good couple with this one.
Ah, wewe na wewe.
Hujaelewa.
Hujaelewa. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Nieleze.
Ndio poa.
Sawa.
Watakueleza kwa comment section.
What you don't know won't hurt you.
Comment section, enda uangalie hiyo video.
Okay.
Sawa.
Nasemanga what you don't know won't
No.
Tufungue hii.
hurt you.
Okay, niko hapa.
Sawa, Waluhya. I beg, I beg.
Choose the number.
What doesn't kill me makes me stronger.
Choose the any.
Aya, so which number?
This is the last round.
So mi ndo wa mwisho.
No, the last round.
No, zi, wewe na wewe.
Oh, sanda chukua namba gani wa? Okay. Chukua 17.
17. Who is most likely to get jealous over something silly in the group and why?
Over something silly. Silly like maybe a joke or something.
Kitu tu yani ya ufala, ya ufala.
Definitely it's Wanjiku.
Walai.
Yeah, you are.
Huyu.
Hiyo
Huyu ni jagili.
Sikia hadi venye wanauliza ati huyu.
Huyu ni
Yeah.
Huyu ni gaidi lakini it's fine.
gaidi.
For me, yeah.
Kila mtu
Huyu
Yeah.
Yeah, for you.
hata saa hizo ukimtusi imagine hawezi jam.
Lakini for you, yeah.
I know. But like for me. Yeah.
Yeah, for you, for you.
Mm.
Oh yeah. JR to the number
For me.
Eh, imefikia namba 6.
6. Okay. Where's number 6?
Juna sita sita.
Who is most likely to get a nice peck from you?
nako na mama sita.
Wala.
Yeah.
Buda.
Girl, no.
Buda. Buda. Yaani wote manze.
Huh?
Mwenye anaweza?
Who is most likely?
Mostly.
Who is?
Wewe utaangusha meno,
Anaelewa English.
Ati
Hey,
relax.
JR yenya mwanu ni ulisa hujasijangi kuiongea but naielewa.
anaelewa English. Okubole.
Oh, anjo basi.
Hizo ni gani tena?
Baby girl eh.
Okay.
Aha.
Walai,
Eh.
I could choose.
Like.
Si ni
anafaa kufanya
Si ndio
walai yani.
nini?
like sa
Si anafaa kunipatia peck.
Yeah.
Nafaa.
Oh.
You.
Oh.
Ni yeye ananipatia.
Pia ameitisha kiss.
Oh. Lakini jamii nataka wote.
Ni yeye ananipatia peck.
ah ah bega bega.
You can't have both.
Who?
Bana nini tunakuona sasa?
One.
Kaa hivi, jiposition.
Oh.
Hata ni
Inama tu,
Nyewe nimekuwa wise, nimekuwa wise.
space.
piga magoti tu alafu chapa.
Eh, magoti. Magoti yeye nipiga shughuli nyingine. Ah, nipe kama na dunini.
Nifukuze.
Ni peck ya.
Ah.
Eh?
Oh.
Kusonga pale
Sawa sawa.
Ada eh.
Mm. Dinyo. Abeg abeg.
Niko kwa nani? Nimetoka kwa JR.
Eh, so uko huko.
Then Amerika eh.
Niko kwa bad boy.
Number nichoose
Number 5.
10.
Number 10.
Yeah.
Where's number 10? Who is most likely to act a good porn in the group?
Usiongee na Kiluya.
You said who and who or who?
Who and who? They have B2.
Ah, ulisema who.
Ni venye who haijajisikika but they have to be two.
Basi unaona sisi ni wajinga, si ndio? You said who? Baz. Sawa sawa, who and who, sawa, it's fine. Eh, huku unaweza act. Pono. Wewe.
Ujinga.
Na hata Baz pia anaweza.
Walai.
Right?
Yeah, you and Baz.
Walai.
Me and Buzz.
Kwani unajua game ya Buzz?
Kumbe ni wise kijana. Nimeona vile akili yako
You and Baz.
Okay.
imecheza hapo eh. Wise boy.
Abego niko kwa Purity, tunafunga na wiwi.
Walai. Number 15.
15. Who is most likely to die single and alcoholic?
Mlishanitoa huko. Nilikuanga huko. Last year.
I'd say it's me.
You.
It's you.
Yeah, single and alcoholic.
Why and why?
Why?
No.
Ati why? Sababu mi sijaimaliza 3 months in a relationship.
But bado.
Because those guys didn't deserve you.
No, listen, wacha mdomo.
Sana now.
Nilianza kudate nikiwa 15.
Wacha sikia, wacha nisikie, wacha nisikie, wacha nisikie, wacha niwaambie, Purity bado bro.
It's no problem. Hata mimi kwanza nilikuwa PP1.
20, 21.
21.
Imagine, no, there's still
Yeah.
Mind you.
hope. There's still hope.
Bado.
Okay, ati
Zii.
There
ulianza
Bado.
is.
Nilianza kudate nikiwa 15.
hadi saizi.
Leave those guys. They didn't deserve you.
Hebu piga hesabu.
They didn't deserve you.
5, 7 years.
Sasa kama ulianza aya, okay.
Babe, mi nilianza nikiwa PP1.
Kama ulianza
Ulikuwa PP1?
Eh.
kudate first boyfriend,
Mm. Mm.
Kwa
virginity yako ulibreak, virginity ulibreak ukiwa miaka ngapi?
Eh, hapana, virginity hiyo tulijua after high school. But like ile dating, the true love of your life.
Sasa Purity, acha nikuulize hii swali, huyu amenichanganya. If kama ulianza first relationship yako ukiwa 15 years, saizi approximately unaweza kuwa na body count ngapi?
3.
Yeah, inaweza kuwa ni kweli.
Sasa body count ni yangu ama ni yako?
Lakini mademu ziko tu tatu. Hakuna demu pita tatu. Kuna yule pita tatu kweli?
Oh, wako alikuambia hivyo?
Si nyinyi watu nyuzo hivyo.
Oh, really?
Eh, ndio asikudanganye.
Mbona mnashangaa?
Hatushangai, mimi niko sawa.
Oh, but mimi namuelewa juu.
Aya.
I know, eh.
Hiyo ndio point nilikuwa nataka kusema.
No, or you can still date the same person.
Mimi niko na body count 300.
Eh, like over and over again.
300. Uko how old?
Mimi niko 20 years.
Exactly. Niko in my early 20s.
Hadi 20 ndio umefika 21.
Usijikompare na wewe.
Wewe bado uko 20.
Lakini kama unasema relationship yako hadi haijamaliza 3 months na breaking, unakuja body count 3.
Kwani na datingi kila mwaka, na datingi kila mwaka. I don't date.
Zi, babe hujaelewa. Like anauliza mbona within 3 months imeisha.
Like acha nikwambie, si ati ni kumaanisha nikisema na date ni kumaanisha tunakulana.
Ama nikisema si date ni kumaanisha na kulala. Hata mimi naweza jidishi.
Kuna kitu fulani.
Like I can do a better job than all these men. Me, I've never come like with a man.
Wala.
Sijafika climax.
Lakini unakamii ukiwa peke yako.
I can only naweza fika to climax with myself. Mi ndio najua my own body, not these men out here. So
Oh, out there.
Hujai kam?
nishai come but sijafika climax.
Na Mufasa.
Mufasa ndiye alikukamisha.
The one guy. One guy ndiye alifanya ukakama.
Acha nikuulize swali.
Aliniambia nilisquat but mi sikusikia. Kwani
Utamtaja ni utafanya feel special na yuko in the picture.
So hakuna hujawahi come so.
nishai come but sijafika climax.
Like
Hiyo climax watu wanasemanga ati unatetemeka hadi miguu.
wewe mwenyewe.
Sijai, but mi naweza jifikisha hapo.
Ukijidishi wewe ni mtamu kuliko ukidishiwa.
Naweza fika hapo kuliko a man. A man hawezi nifikisha hapo. Unless a girl. I've never tried one.
Na vidole.
Maybe I'll try.
Ona, unasema girl, usikie?
Yeah. Dem ndiye anajua dem nini?
We.
Wewe uta
Unasema a girl juu mdema anakuelewa.
G-spot. Exactly. Juu pia ni dem, so anajua
Anajua kumaneuver.
So makosa yako ni mbona unasikia?
G-spot ina move.
Una blame mwanaume juu wewe ucommunicate. Sex fit na communication kwa nginya.
Hapana.
Ni na communicate.
Sasa una communicate mtu like hata yuko
Wewe
The problem with men is they think they know better, but they don't.
willing to
do communicate?
Na
amateurs.
Wewe usemi.
communicate. Kwani ushaini date? Ona umse.
Si sasa as in
So una communicate lakini wajamaa unasema binti uko huko unaenda, yeye anaenda huko.
Ende uliza my ex wangu. Na communicate but wana feel bi niko pali pamoja buda inasonga songa G-spot inasonga songa.
unajua mdem au communicate na yeye cause already anajua already. Juu ni mboy mwenzako anaelewa.
Na chifu tunasema nasonga hadi kwa ki.
But boy,
Inasonga.
Hii ni battlefield.
Inaweza kwa maendeleo blangana unaigonga tu kwa tumbo.
yeah. Lakini umeelewa point yangu, eh? Umeelewa point? Amek.
Point yako ni pointless.
Umeelewa point nasema?
Haina mkia.
Point yangu ni as in unasema maboys wafiki place inafaa fike cause huwa ambii vile inafaa apige.
Okay, bad.
Unajitetea sana kwani ufikangi?
Mimi natetea maboys wangu.
Ona Pilipili.
Haufikangi.
Mimi natetea aya.
Ona kitu naweza sema ni tafuta tu mtu date mwenye anakufaa.
Mimi natetea maboys.
But mimi najua
Zi, mi sina pressure.
Hauwezi tafuta.
kitu najua ni ukipata mtu anafika hiyo G-spot utachill na yeye.
Huyo mtu atakupata. Huwezi tafuta.
Bado hujapata, si ndio?
Ndio maana nasema nakuelewa hapo.
Ona akamenye kanajifanya tu
Umepata lakini ufeel.
Siwezi.
kanapiga.
Ushajidishi wewe?
Hapana.
Hujawahi?
Mbona usijidishi?
Sasa huyu na mdomo yake.
Wewe.
Funga show.
Eh?
Sasa kukosa kujidishi, nani atakudishi?
Ah.
You have to give yourself to be given.
I'm hoping for the best.
So unamaanisha kila mwanaume anyonge.
Si ndio? Self love muhimu. Jipe alafu ndio pia upewe. Sometimes maybe unanyimangwa juu ujipeangi. Ona umse like jipee pia uone ukipewa.
Nyimbo.
So kama huyu ajipei ni kumaanisha pia apewi.
Mtaanza kujifunza kujipea.
Hebu sikia.
From now henceforth.
Unaweza jipe.
Wako na dildo, wako na dildos.
So sad. Niko na karoz.
Eh?
Na ule wewe
So wezi ni handle.
Ya
Maybe
na wewe.
stima ama hii ingine hii ya kucharge.
nibaiwe. Juu hata sitajua kutumia.
Si karoz.
On a serious note.
Karosi ndio nini?
Sitajua.
Sijui.
Karoz, karoz. Kwani hujui karoz?
Sijui, I swear.
Haujui Karoz.
Ni dildo ama?
Kana kaa tu kama ua but ni kama tu kalildo.
Yeah.
Kana vibrate tu.
So unaingiza ndani ama unaweka hapo juu.
Kana nini ulimi. Hapo tu juu. Yeah.
Wakanajua shughuli.
Bro, kama udema alichukua akajimwagia supu ya nyama, chiwawa ikamlamba bro.
Kana piga shughuli mbaya. We kwenda huko.
Wewe unamwambia nini?
Haikuwa supu ya nyama, ilikuwa peanut.
Ilikuwa si bora chiwawa ikamlamba bro.
Sasa supu ya nyama aje?
Bro.
Unajua chiwawa ingekupiga maji.
Ilikukula.
Haiko ni dishi.
Lakini ingekudishi.
Lakini ulikuwa unataka.
Jaribu hadi.
Nini? I'm not even sure.
Najua unapanga kujaribu.
I know.
Okay. That was the question.
Haya, funga show. Close this.
Thank you guys. I really appreciate for your support. Me, I feel. Ningefanya tu hii ingekuwa tu podcast anyway. Subscribe, like and share.
Lakini nimecheka.
Follow Bad Boy, follow Amek, follow me, follow Mona Lisa.
Hey, Amek. You are girl Wanjiku.
Oh, I'm sorry, I'm sorry.
Jameni.
I'm sorry.
Follow bad boy, follow Ahmed. It's fine.
Follow.
Director.
Follow.
J what?
JR, thank you.
JR. Yeah.
See you in the next video.
Video.
Video manze bana.